Tumeongelea kuhusu fursa. Wewe unadhani una maoni gani labda ukiangalia kwamba kwa watu wenye ulemavu na ukiangalia swala zima la fursa?
Mimi nitasema jambo moja. Katika zile nafasi tatu za elimu ambazo nilizitaja mwanzoni, nafasi iliyo kuu ni ile elimu kwa mtu mwenye ulemavu mwenyewe binafsi. Elimu ya kumfanya yeye ajitambue, elimu ya kumfanya yeye ajiamini, elimu ya kumfanya yeye ajithamini. Kwa mfano, mimi nimekaa hapa mbele yenu. Ningeshindwa kuongea au ningekataa kukaa hapa mbele kwa sababu nawaonea aibu, nikakaa kule nyuma, hakuna hata mmoja ambaye angeamini kwamba ninaweza nikakaa hapa nikawawasilishia mada. Na kama kwa mfano katikati yenu kwa mfano kama kuna mtu ana kampuni kake, ana kampuni yake anahitaji labda kuajiri. Mpaka dakika hii ninaamini kwamba nikikufuata wewe sasa hivi nikakwambia nahitaji ajira, huwezi ukaangalia ulemavu wangu ukasema no, huyu mtu hawezi. Kwa sababu gani? Nimeonyesha kujiamini. Kitu ambacho kinakosekana kwa sisi watu wengi ambao tuna ulemavu, kinakosekana sana. Kwa hiyo katika hizi fursa ambazo zipo, watu wengi wenye ulemavu hawana mwamko wa kuzitumia kwa sababu hawaamini kwamba wanao uwezo wa kuzitumia na kuzalisha na kufikia katika mafanikio kama watu wa kawaida. Kwa hiyo wito wangu kwa sisi watu wenye ulemavu, kusubiri kwamba ustuliwe kwamba jamani kuna hiki, kuna kile, kuna hiki, simama, hakutafanya kazi. Kwa sababu naweza nikatolea mfano, kwa mfano hapa watu wengi wamesimama kuchangia mada, lakini sijaona hata mtu mmoja ambaye amemention disability, amemention ulemavu, sijaona. Ni kwa sababu maybe niseme interest, hata ile interest kwa mambo ya ulemavu sio kubwa katika jamii. Sasa kama watu wengi hawana interest na mambo hayo, alafu mimi binafsi nikae hapa nimenyong'onyea, nimenyamaza, nani ambaye ataongea? Nani ambaye atasimama atasema niko hivi, nahitaji kitu fulani? Hakuna. Lakini sisi kama sisi tukichukua initiative ya kusimama na kujisemea wenyewe, ya kusimama na kujitia moyo, kujitia nguvu, kusema kwamba nina uwezo, kujionyesha capability yetu, uwezo wetu, tutatambulika na watu wataonyesha interest kwetu. Na zile fursa kama wanavyochukua watu wengine, wanavyozing'ang'ania na kuzitumia, na sisi tutasimama, tutazitumia na tutafikia mafanikio kama mtu mwingine yoyote asiye na ulemavu. Asante.